Ujenzi wake. Leila Mohamed, NTV.
Kwingineko ni kuwa bunge la kitaifa linatarajiwa kuwa na kikao kingine maalum Jumatano ijayo ili kukamilisha mjadala wa marekebisho ya sheria ya vyama vya kisiasa ulioibua malumbano kati ya kambi za Tangatanga na Kieleweke. Wachambuzi wa masuala ya siasa wanakubaliana kuwa kushindwa kambi ya UDA bungeni hiyo jana kumetia doa kauli za mara kwa mara za naibu wa rais William Ruto ana uungwaji mkono mkubwa katika bunge hilo la kitaifa.
Our time, we have come here to debate.
Wabunge wanaounga mkono Azimio la Umoja wanapanga kutumia idadi yao bungeni Jumatano ya wiki ijayo ili kukamilisha mjadala wa marekebisho ya sheria ya vyama vya kisiasa ambao hiyo jana nusra ubadilishe ukumbi wa bunge kuwa jukwaa la masumbwi.
Order, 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 sit down. Take
Kinara walio wengi katika bunge la kitaifa Amos Kimunya ameiambia NTV kuwa uongozi wa bunge unapanga kuitisha kikao maalum Jumatano ya wiki ijayo ili kusukuma mbele mjadala wa jana.
An excuse.
Baadhi ya wachambuzi wanaitakidi kuwa kushindwa kambi ya naibu rais kwenye kura ya jana bungeni kumemweka Ruto katika mazingira magumu, hasa baada ya kauli zake za mara kwa mara kuwa na uungaji mkono mkubwa katika mabunge yote mawili.
Ubabe wa kisiasa, mwenye nguvu mpishe, na mwishowe pengine sheria itapitishwa kwa njia ambayo itapendelea upande mmoja na kuwa ni kero kuu kwa upande mwingine.
Hata ukiwa na numbers, saa zingine ukiwa na numbers na pia lazima uwe na akili pia. Kwa hivyo jana sisi hatukutumia numbers, tulitumia akili.
Baadhi ya wabunge katika kambi ya naibu rais wameapa kwenda mahakamani iwapo upande wa Azimio utatumia kifua kupitisha mswada huo, wakisisitiza kuwa sheria zimepuuzwa katika mchakato mzima.
Ikipunde wakitumia nguvu, basi tutajua sheria iwekwe, ichukue mkono wake.
Uhalali wake kwamba hii ni sheria ambayo itakuwa inaambatana na katiba, tutaweza kufahamu baada ya sheria yenyewe kupitishwa.
Mapendekezo hayo pamoja na mambo mengine yanataka miungano ya kisiasa itambuliwe kama vyama vya siasa na vilevile kuvipa vyama hivyo fursa ya kuwatimua wanachama wakorofi bila vikwazo vya kisheria vilivyoko kwa sasa. Rais Uhuru Kenyatta, kinara wa ODM Raila Odinga na wabunge wanaowaunga mkono wametuhumiwa na wapinzani wao kuwa wanalenga kutumia mabadiliko hayo ili kusafisha njia ya kuundwa kwa chama chenye sura ya muungano chini ya mwavuli wa Azimio la Umoja.
Wanapanga njama eti kubadilisha sheria kule bunge, ati ndio watugawanye, ndio kibaraka wao apitie katikati.
Sio nchi ambayo mkifikiria tu mnataka kubadilisha jambo kwa sababu inawanufaisha nyinyi, mnasukuma tu bunge na kuita kufanya uamuzi ama kutaka bunge ifanye vile watu wachache wanataka.
Salim Swaleh, NTV.